E bana, mwanamichezo mwenzetu, hatimaye mchezo umeahirishwa, hatimaye mchezo umeota mbawa. Wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha ondoka uwanjani, TRA na wao wamekwisha ondoka bwana, mchezo ambao uliteka hisia za wanasoka wengi kweli kweli. Ndio hivyo tena, hauwezi kuchezeka leo. Tunasubiri mamlaka ije itupangie lini tena mchezo huu utapata kupigwa. Je, kwenye uwanja gani? Hapo hapo Arusha ama tena utapelekwa sehemu nyingine? Basi ni swala la muda. Niko nao wachambuzi wangu hapa, utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwao. Mambo vipi? Super MKalaboko Zuberi, kwa vizuri, uzima upo na hulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu bana.
Ah, niko poa. Ya, uzima uko poa.
Mchezo wa Simba na TRA umeahirishwa. Lakini kabla ya mchezo uliniambia hii ngoma hii haiwezi kupigwa. Unafikiri ni kweli kwa namna ambavyo tumeona uwanja jinsi ulivyopokea mvua na yale maji yaliyoko uwanjani ilitosha kabisa kuahirishwa kwa huu mchezo ambao mamilioni ya watu walikuwa wanausubiri kwa hamu kubwa kweli kweli?
Bila shaka ni udhaifu wa miundombinu ambayo tuko nayo kwenye viwanja vyetu ndio inapelekea kuona kadhia kama hii inakuwa ngumu, kwa sababu ukitazama eneo la kuchezea pale Sheikh Amri Abeid Kaluta ni kama kapeti ya ngozi, ukimwagia maji inaloa na harufu juu.
Okay.
Sasa hapa tuzungumzi harufu, ni kupoteza ile hali ya uwanja kuweza kuchezewa, kwa sababu mpira ili uchezwe lazima uwanja uwe unaruhusu mpira kutembea, na sio kutembea tu, utembee kwa usahihi.
Okay. Kabisa. Mm.
Sasa ukiangalia ule uwanja ni kama ulipokea maji, godoro lililoloa maji, kwa hivyo unapelekea mpira usiwezi kuchezeka.
Okay. Ndio.
Lakini hili ni sehemu ya mafunzo ambayo tunasema mara zote katika miundombinu yetu ya kuchezea kwenye viwanja vyetu vingi mikoani imepitwa na wakati ya kizamani ambako mvua ikinyesha hakuwezi kuchezwa mechi kwa sababu viwanja haviwezi kuchezeka kwa sababu vinakarisha maji.
Okay. Yeah. Okay.
Sasa hilo ni sehemu tu ya mwendelezo kuwa na miundombinu dhaifu.
Okay.
Nadhani kwa mamlaka, kama si mamlaka pia wadau, kama si wadau pia jicho letu wakati tunazungumza kuwa kwa mchezo wa mpira wa miguu tuangalie miundombinu kuliko kuangalia rasilimali watu peke yake, sababu tutaangalia wachezaji, tutaangalia makochi, tutaangalia wataalamu wa tiba na vitu kama hivyo, lakini maeneo ya kuboresha miundombinu ni mambo ya kuwapa nafasi kubwa.
Yeah.
Lakini sisi hatuzungumzi hapo tu. Sasa hivi tulikuwa na kero mpaka uwanja wa Taifa ambao kwa sasa inaelezwa unakwenda kufanyiwa ukarabati mkubwa. Kwa hivyo kwa namna ilivyo, kama mambo yatakuwa hivi, basi tutegemee mikoani michezo mingi itaahirishwa.
Okay.
Kwa mfano kama kuna mechi siku 2 hizi Mwanza na mvua inaonyeshwa, tafsiri yake sio na mchezo. Sasa kama tunakuwa na miundombinu ambayo haiwezi kuendana na mazingira yoyote yale, basi mechi zetu zitakuwa zinachezwa kama mgonjwa anayeumwa sindano, yani mgonjwa mwenye sindano za masaa mpaka muda wake ufike ndo akachomwe. Lakini kiuhalisia hiyo ndio changamoto ambayo imeonekana pale.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyotokea kweli kweli. Si maneno mazuri ya kuyazungumza kwa sababu ni aibu kweli kweli kwenye ligi nambari 6, kana kwamba mvua ikinyesha hata kama ikikata hamuwezi kucheza. Bora mvua inyeshe ikiwa muda wa mchezo, alafu mvua kubwa, kuna ukungu, watu waonani, inaweza ikawa ni sababu ya msingi kweli kweli, lakini mvua imekata, maji hayaondoki.
Na, yani maana yake viwanja vinakuwa kama sinki, vinapokea maji.
Vinapokea maji.
Ni uwanja wa Sheikh Amri kama sinki unapokea maji, ndio maana unaona imeleta kadhia kama ile.
Okay.
Lakini kwa viwanja ambavyo vimejengwa katika zile drainage system ambazo zinatoa maji, kusingekuwa na tatizo kama lile. Tulishuhudia mechi ya FAR Rabat na Yanga hapa, mechi imechezwa dakika 90 zote mvua inanyesha, lakini viwanja vya wenzetu vilikuwa ni viwanja ambavyo kama mgongo tu unakupa nafasi kubwa, lakini viwanja vyetu sasa kama sinki inapokea maji.
Yes. Yeah. Mm.
Kwa hiyo matokeo yake yanakuwa kama tutategemea kughairishwa kwa michezo mara kadhaa.
Okay. Nani wa kulaumiwa sasa unafikiri kwenye hili ambalo linaendelea ya kulaumiwa labda bodi ya ligi, shirikisho la mpira, wizara, nani anastahili lawama kama hizi? Kwa sababu hatufanani na ukubwa ambao tuko nao na haya mambo ambayo yanatokea. Tunashindwa kweli kutengeneza viwanja vichache ambavyo ni bora vitumike kama vitano vitano, kama sita sita, yani vitumike hivyo tu. Naelewa vizuri kwenye ligi nzima, lakini tuna uhakika inyeshe mvua linyeshe jua, sijui lipige jua, sijui iweje, tunacheza ligi yetu.
Lawama ni ya kisekta kwenye hili kwa sababu ukisema bodi ya ligi wana kamati ya leseni, bodi ya ligi ndio wenye ligi yao, vilabu ndio watu wanaoshiriki kwenye ligi.
Yeah.
Ukija kwenye mamlaka zipo na zenyewe zinafahamu standard iko wapi.
Yes.
Kwa lawama hii ni lawama ya kisekta, kwa maana kila mmoja anatakiwa afahamu tulinde ubora, lazima tusimamie kwenye taratibu na ubora. Kwa mfano Uwanja tunaona mazingira yake, unaweza ukacheza mechi kwenye nyakati fulani, zingine zichezwe.
Yeah.
Lakini ulimwengu wa sasa lazima una uwanja ambao unaweza ukakubaliana na mazingira ili kuboresha katika viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo lawama ni ya kisekta, kila mtu anaguswa na hili. Kwa hiyo wote tuliwataja wanayo nafasi ya kurudi kufanya katika ufanisi. Sasa kama tutakuwa tunataka tufanye mambo kuridhisha macho ya watu bila kuzingatia ufanisi, ni jambo la kisekta, na mara nyingi tumekuwa tukisema kwenye eneo hili la miundombinu lazima tuwe na miundombinu ya kisasa inayoendana na mahitaji ya leo. Sasa kama una miundombinu kama hiyo, uwanja unakuwa kama sinki, unapokea maji, tafsiri yake ndio shida tunaiona. Kwa hiyo lawama Cisco ni lawama ya kisekta hii, sio ya upande mmoja bila shaka.
Sawa, Katalambula Yusufu, nafikiri miongoni mwa watu ambao walichambua kabla ya game ni wewe. Mengi tumeyazungumza hapa, tumezipa nafasi timu hizi, nani mwenye nafasi kubwa ya kuondoka na ushindi, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena. Tulipanga ama tulitarajia kuona mchezo, lakini miundombinu imetusaliti, mchezo haukuchezwa. Kama mchambuzi wa soka lakini pia mwanafamilia wa mpira wa miguu, nawe ni kwa namna gani mlipokea jambo hili la kuahirishwa mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba na TRA uliopanga kuchezwa pale Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid?
Kwangu mimi na pengine labda kwa wachambuzi wengine tunaweza tukawa tumeipokea kawaida kwa sababu ni vitu ambavyo tumevizoea. Lakini changamoto ni kwa timu husika, wao wamepokeaje, kwa sababu inaenda kuharibu kabisa ratiba. Kama mechi ilibidi ichezwe leo, mechi inagairishwa kwa maana kuna kiasi cha bajeti ambacho kimetumika kwa timu zote mbili mpaka kuhakikisha wanafika hapo, kwa sababu TRA pia tukumbuke ya kwamba si nyumbani hapo Arusha, kwa maana wao wanatokea Tabora, kwa maana kuna gharama ambazo zimetumika wao kufika pale. The same kwa Simba kutoka Dar es Salaam kwenda pale pia kuna gharama ambazo zimetumika, lakini pia timu kama timu huwa wanakuwa na program ambao wanaipanga wao, labda tunacheza game hii, tukimaliza kutakuwa na mazoezi haya kuendea mchezo mwingine. Hiyo nao pia imekuja imebadilika. Kwa hiyo nadhani kwetu sisi ni tunapokea kawaida tu, kwa sababu ni vitu ambavyo tumevizoea, lakini kwao kama timu ndo kuna changamoto mbaya zaidi. Imewakuta Simba ambao pia wana viporo vya mechi. Kuna baadhi ya timu zimecheza zaidi ya mechi sita saba kwa Simba. Kwa hiyo bado hiki tena kiporo chengine kinaongezeka. Sijui nini itakuwa, kwa sababu baada ya wiki moja ama wiki mbili kunakuwa tena kuna international break. Kwa hiyo nadhani changamoto itakuwa hapo kwenye upangaji wa ratiba. Yeah.
Bana, upangaji wa ratiba kutakuwa na changamoto. Maneno ya Katalambula Yusufu hayo, nirejee kwako mkongwe. Nafikiri sasa ni wakati sahihi wa kujitafakari kwenye haya ambayo yanaendelea, na tuna game nyingine Azam dhidi ya Yanga ambayo itachezwa kwenye uwanja ambao tunautegemea kweli kweli kama taifa, lakini nao pia umekuwa na changamoto hizi hizi, mvua zikiwa nyingi kuna changamoto pia. Unadhani kama itapiga na mchezo huo pia ukiahirishwa, namna gani sasa ligi yetu itakuwa inaenda?
Shida itakuwa pale pale. Miundombinu yetu ni kama biskuti, haitaki umande. Viwanja vyetu sisi ni biskuti, haitaki umande.
Ndio.
Kwa hiyo tunachoendelea ni dua, kwa sababu ili ucheze kwenye viwanja vyetu lazima msubiri dua. Mvua ikinyesha mnawaza mchezo hakuna, kwa sababu hakuna vile viwango ambavyo vinaweza kufanya mchezo ukachezwa nyakati yoyote. Hatukatai, zipo mvua ambazo sasa zikazuia mchezo kuchezwa. Lakini mvua sisi ikinyesha tu mchezo huwezi kuchezwa. Mvua ambayo inaweza kanyesha katika kipindi ambacho sasa uwanja watu wanaweza wasionane uwanjani.
Yes. Ndio hiyo nilikuwa naizungumza
Lakini kwa bahati mbaya sisi mvua ikinyesha uwanja ni sinki ama ndo biskuti ya umande. Lazima tena itakuwa kazi hakuna. Sasa hilo ni changamoto ya viwango vya ubora wa hiyo miundombinu yetu ya viwanja ambayo wakati mwingine inaathiriwa na maji tu ya mvua yakinyesha.
Ndio.
Sasa kwa nini ni kwamba tufike hatua uboreshaji wa maeneo ya kuchezea yasiwe yanakalisha maji, kwa sababu kinachosumbua pale sio maeneo ya mashabiki peke yake. Ni eneo la kuchezea linakalisha maji. Sasa kama linakalisha maji, eneo la kuchezea mpira utachezwa wapi? Lakini kama tutakuwa na miundombinu ambayo maji hayakai uwanjani, hata mvua inyeshe katika namna ipi, nadhani ingekuwa hakuna ugumu wa kiwango hicho, labda iwe ni mvua ambayo ina athari katika namna nyingine. Sasa kwa hoja kwamba nini kifanyike, kinachotakiwa kufanyika ni kuwa na viwanja ambavyo vina ubora. Tuna viwanja ambavyo havina ubora, madhara yake ndio yanakuwa haya. Mvua kidogo mnaomba dua. Na hilo unalolisema kesho, maana yake kama kutakuwa na mvua kubwa, tuna uzoefu mzuri hata pale Benjamin Mkapa hiyo hali kutokea.
Kabisa.
Kuna mvua kubwa sana, tafsiri yake ni viwanja ambavyo haviwezi kuchezewa mechi. Au unaanza kuona watu wanaenda na magodoro sasa. Wanaanza kukamua maji watu pembeni. Sasa hiyo Ni maeneo ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi.
Sawa, mimi hapo hapo nabaki kwako mkongwe kwa hili ambalo limetokea muda huu ambapo tunazungumza hapa baada ya mchezo huo kuahirishwa. Unafikiri bado tuko nje ya muda sana kwa aina ya viwanja ambavyo tuko navyo na matatizo haya ambayo tuko nayo, tukisema sasa tuanze kulifanyia kazi muda huu kwa kiwanja kimoja kimoja, bado tutakuwa na changamoto labda, ama tuko ndani ya muda tunaweza tukarekebisha pitch kwa nyakati hizi ambapo ligi inaendelea au ndio hivyo tena, labda tusubiri msimu ujao? Kwa sasa hivi tujipange kukabiliana na hizi changamoto za kuahirishwa mechi, hatujui lini nyingine itaahirishwa kwa sababu mvua bado zinaendelea kunyesha.
Tuko nje ya muda kwa sababu kutengeneza pitch katika standard ya kawaida haipungi miezi 6.
Okay.
Inategemea unaweka hybrid, maana yake mchanganyiko wa nyasi bandia pamoja na nyasi asilia, ama unaweka nyasi asilia ambayo na yenyewe lazima uioteshe ifikie kiwango ambacho inaweza kutumika. Lakini kwa sasa kwamba tutaweza tukarekebisha ili hali katika kipindi hiki, tayari viwanja vyetu vingi vipo katika muktadha huo, vina shida hiyo. Ukiondoa viwanja vipya angalau vina nyasi bandia ambao vyenyewe haviwezi kutuamisha maji. Kwa hiyo tunahitaji muda kulifanya hilo, japo muda hauko mbali na mipango. Kwa hivyo kama kutakuwa mipango mizuri, maana yake ni kwamba budget zipo, basi viwanja vitapangwa, ni viwanja gani na kipi kinaweza kufanyiwa kazi tukapata hiyo standard tunayohitaji. Lakini haipungui wastani wa miezi 6 kufanya hayo marekebisho.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea hapa kuzungumza michezo, mimi pamoja naye mwamba kweli kweli Mwite Katalambula Yusufu, bila kusahau Zuber Super Mkaraboko. Baada ya mchezo kuota mbawa kama si kuahirishwa, wekundu wa Msimbazi Simba sasa wanafunga safari kurejea Dar es Salaam Tanzania mpaka pale mamlaka itakapopanga tena mchezo huo lini utapata kupigwa na uwanja gani. Nafikiri hiko ndicho kitu ambacho tunakisubiri kwa hamu kweli kweli. Katalambula Yusufu, Nafikiri namna ambavyo mambo haya yanaendelea inafikirisha pia.
Naam.
Kama tunafahamu viwanja vyetu mvua ikinyesha hatuwezi kucheza, kwa nini tunashindwa sasa kuwa attention na vifaa maalum kwa ajili ya kuondolea maji uwanjani?
Ndio.
Kwa sababu leo tumeshuhudia mvua imekata, lakini maji yako uwanjani na vifaa vya kutolea ama kuondolea maji havipo. Yaani kuna muda tunatumia hata magodoro kama tukikosa zile sijui water pump sijui nini, tunatumia gadi magodoro, lakini leo hata visponchi vile vidogo vidogo havikuwepo uwanjani. Hii inatafsirika vipi, na ikiwa kwamba tunafahamu wazi kwamba viwanja vyetu vina changamoto moja mbili tatu wakati wa mvua?
Nadhani pia inategemea na mvua jinsi ilivyonyesha, lakini pia miundombinu ya uwanja ipoje. Yaani kabla haujatafuta vitu vya kutolea maji, hayo maji yanakaa kwa kiasi gani? Kwa sababu nakumbuka misimu miwili iliyopita katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo ilikuwa gemu ya JKT dhidi ya Young Africans. Walitumia hivyo vifaa vya kutolea maji, lakini bado ikashindikana na mchezo ukahairishwa. Kwa hiyo vifaa hivyo vinatumika kulingana na mazingira husika. Je, maji yanakaa kwa kiasi gani? Kwa hiyo nadhani hayo yote waliyafikiria na wameona haifai. Nadhani brother Zuberi Karaboko amezungumza vizuri kwamba kabla tujaangalia hivyo vifaa vya kutolea maji lazima kwanza tutengeneze hiyo pitch ipo vipi, na kwa muda huu muda hautoshi. Yaani ukisema ufanye hivyo labda usimamishe ligi ndio uje kuna
Hautoshi. Na Yusuf, na Yusuf sio picha haitoshi. Kwa mfano pale shida sio maji tu, na tope.
Yeah.
Okay.
Tope.
Yes.
Yaani ile tope kama mtaro. Ile ni tope kama mtaro, tena mtaro wa halmashauri ambao unaingia taka nyingi. Kwa hiyo unakuta ndio shida ya ile eneo kurekebisha. Kwa hivyo pale ukitoa maji bado kuna tope.
Sahihi.
Lakini sasa kama kungekuwa kuna nyasi, maana tafsiri nyasi, tope haliwezi kuwa na madhara. Sasa pale kuna maeneo vipara, kuna tope. Kwa hivyo unaweza ukatoa maji ukakutana na tope, bado haiwezi kuwa na kiwango kizuri cha mchezaji kucheza.
Yeah. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyopata kutokea. Unaweza kuzungumza kwa lugha nyepesi kweli kweli, ni huzuni, ni aibu, lakini ndivyo hivyo tena. Shughuli imekuwa kama ilivyopata kuwa. Hatimaye mechi imeahirishwa bwana, miundombinu haikuwa vizuri. Basi tena tunasubiri sasa mamlaka ziweze kupanga lini, saa ngapi na wapi mchezo huo utachezwa, lakini vipolo vinaongezeka na mbaya zaidi sasa Simba ndio walikuwa na vipolo, sasa kipolo kinaongezeka zaidi na zaidi. Kuna message moja nilipata nikaambiwa vipolo hivi vinavyoongezeka kwa Simba haijalishi mvua, lakini vingekuwa kwenye timu moja wapo Kuna maneno yangekuwa mengi kweli kweli bana. Bado niko naye hapa pia Chifu Nzobane kama Mfela kwa bwana Dominic Salamba, naye atuambie maoni yake ni yapi juu ya hiki ambacho kimetokea muda huu mchezo umeahirishwa TRA dhidi ya Simba. Shida ni nini? Mvua kubwa, maji yametuama uwanjani, tope jingi kweli kweli, boli haliwezi kutembea. Salamba, hii umeipokeaje kama mwanafamilia, mchambuzi na mtaalamu wa kandanda?
Binafsi haijanifurahisha. Ni kitu ambacho kimenifedhehesha na nafikiri si kitu cha dharura kiasi hiko. Kwa sababu tunafahamu nchi yetu kwamba ligi yetu inakuwa inaanza almost ni ele mwezi wa 8 wa 9, na mara nyingi raundi ya pili inakuwa ipo kwenye miezi ya mvua, tunasema masika. Na katika nchi yetu mvua zinaanza mwezi wa pili mwishoni, wa tatu, wa nne mpaka wa tano sometimes. Ni kipindi ambacho panakuwa pana mvua, na timu ambazo zipo katika ligi kuu za soka Tanzania bara zinafahamika kwenye msimu kwamba tutakuwa tuna timu ziko 1, 2, 3, 4, 5, na bahati nzuri au mbaya wanachagua viwanja vyao vya nyumbani na ugenini na mpaka viwanja vya dharura. Na kuna kamati ambayo inatoa license na fee za viwanja, wanapita kukagua kiwango cha mvua katika nchi yetu obviously kinafahamika. Sawa, kuna wakati kuna mambo ya mabadiliko ya tabia nchi yaweza katokea mvua zikawa kubwa, lakini katika ile wastani wa mvua unafahamika katika mikoa yetu. Kwa hiyo tukiendelea kuchukulia kama ni dharura, maana yake ni kwenye kila msimu tutakuwa tunapata shida. Itakiwa zifanyike jitihada za makusudi, aidha kuweza kuona hizi mechi ambazo zinakwenda kuchezwa katika raundi ya pili katika vile viwanja ambavyo vinakuwa havina uwezo wa kusupport. Kwa mfano ukiangalia uwanja wa Shamrabadi kwa muda mrefu haujatumika, sio kiwanja ambacho kina ubora wa hali ya juu katika siku za karibuni. Hasa unaruhusu vipi timu iweze kuchagua kuwa uwanja wake nyumbani wakati ukijua kwamba ni uwanja ambao una uwezo mdogo kuweza kuhimili katika kipindi ambacho cha mvua, na kuna viwanja vingine vingi hivi ambavyo mtu anaweza akachagua akaweza kwenda kusekiwa. Mfano ile mvua ambayo ilipiga katika uwanja wa Jamhuri Dodoma ndio mvua hii ambayo imepiga leo katika uwanja wa Arusha. Lakini Dodoma ni uwanja ambao kidogo at least unaweza kustahimili ile hali. Kwa hiyo nafikiri kuna changamoto kwenye namna ya kuweza kuruhusu hizi mechi za kuchezeka hasa katika kipindi hiki. Yaani sio tu mtu anakaa anachagua nataka niende Lindi. Unamruhusu ukiangalia tu pichi wakati ujiangalia miundombinu mingine, hizi kamati zinakuwa zinapita. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo sio la dharura kiasi hiko. Mvua iliyopiga ingekuwa sehemu nyingine ingeweza kusustain. Hasa yani madhara yake unaweza usiyaone leo, lakini yanakwenda kuathiri ligi nzima. Kwa maana leo Simba anakwenda kuongeza viporo na ligi ya msimu huu ina ushindani. Kwa hiyo unaweza kuta kiporo hiki ukao umekosa sehemu ya kuja kukiweka, ukaja kukaa katika sehemu ambayo kaja kuleta utata. Juzi tumeshuhudia nafikiri la Casablanca wamegoma kucheza kwamba hatuwezi kuendelea na ligi mpaka Berkane pamoja na nafikiri na Wydad wamalize mechi zao za viporo ndio tuweze kuingia katika, hatuwezi kuingia raundi ya pili wakati wao hawajacheza. Kwa nini? Kwa sababu pana mazingira ambayo yakatokea ya kuweza kutengeneza matokeo sio rafiki, na hasa uzingatia kwamba effect inakwenda kutana timu ambayo inawania ubingwa. Kwa hiyo ifike hatua vitu vingine tuwe tuna njia mbadala, na ndio maana ya kuwa na wataalamu. Naona hili jambo la mvua miezi hii sio jambo la yani ambalo linakuja la dharura.
Nyongeza kwa Salamba, ile kamati ya mashindano inapata ripoti ya watu wa usalama, inapata ripoti ya TMA, inapata ripoti ya kisekta. Sasa inapotokea jambo kama hili sio dharura.
Sio dharura hii.
Maana yake inaweza kaonekana kama ni udhaifu wa kisekta.
Kabisa.
Sababu kama una ripoti ya TMA unafahamu mwenendo wa mvua katika nchi na viwanja vyenu, uwezo wenu wa namna ya kusupport kuchezewa uwanjani. Kwa hiyo lazima kuwa na maelekezo maalum ni kiwanja gani ambacho kinaweza kusupport. Kwa mfano Isamuhyo palifanywa ukarabati baada ya ile shida iliyotokea wakati ule. Sasa hivi uwanja wao hauwezi kuruhusu maji kutuama. Sasa ilikuwa lazima kwa kipindi hiki viwanja vinavyotajwa na vilabu warudi kwenye ripoti zao, na sheria inawaruhusu kanuni kwamba wao wanaweza kupanga uwanja kwa sababu ya mazingira kuwa support sasa. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema ni udhaifu wa kisekta ambao kiuhalisia unaonesha jambo ambalo halikuhitaji dharura kutokea.
Na kwa hiyo nafikiri sio jambo la bahati mbaya.
Sio la bahati
Kwa hiyo ifike hatua watu waweze kuwajibishwa. Unajua kuahirisha mechi kuna kosti vitu vingi sana.
Gharama kubwa.
Kabisa.
Unaona kuna timu zimesafiri, zimekwenda kula, lakini pia kuna mashabiki, kuna maandalizi ya miundombinu. Hizi gharama zote anakwenda kuzilipa nani? Sio, unaelewa sio?
Ni ngumu kweli kweli.
Kwa hiyo tusichukulie tu kwamba mvua mechi inaahirishwa. To what extent kwa mechi gani?
Na nyakati hizi mvua sio dharura. Siku shughuli za kisayansi zinafanya kujua mvua inanyesha. Mvua sio dharura.
Unafahamu kabisa.
Wazi.
Mimi swali langu kwenu sijui niwaiteje maana mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Swali langu kwenu Tanzania hii viwanja ambavyo tunatumia kwenye ligi kuu ambavyo vina ubora wa kuhimili mvua Kubwa zinazoendelea kunyesha hapa nchini vinafika hata vitatu kweli?
Vinafika.
Hebu mimi nataka kuvisikia kwa sababu ninavyoona mimi kana kwamba hii michezo hata ipeleke wapi, mvua ikiwa kubwa, kama vile bado kunakuwa na changamoto, kwa sababu kiwanja namba 1 tunachokitegemea ni Benjamin Mkapa, nayo pia ishakumbwa na kadhia hiyo mara kadha wa kadha.
Nimekwambiaje? Kuna kiwango cha mvua ambacho hakivumiliki.
Hakivumiliki.
Hii sio Tanzania tu, hata Europe inaweza katokea. Yaani kama Mungu anaamua kutoa la kwake, maana yake inafika hatua haiwezi kuvumilika. Lakini unaangalia na kiwango cha mvua, mfano Benjamin Mkapa ina uwezo mkubwa kuweza kuresist kwenye mvua. Unless hawezi, hii ni mvua ambayo ni extraordinary, imepitiliza.
Iko juu ya kiwango.
Hiyo huwezi kuweza namna. Uwanja wa Chamazi una hiyo capacity ya kuweza kuvumilia. Ametoka kuongea uwanja wa Isamuhyo una hiyo capacity ya kuweza kuvumilia. Ametoka kuzungumza uwanja wa Dodoma una hiyo capacity ya kuweza kuvumilia.
Na kwa kuwa umesema Tanzania maana yake Amani, Gombani, Viwanja vinaweza
Amani, vyote viko vinafaa. Ambavyo vinaweza kuresist kwa sababu ile mvua inapiga ya Arusha sio kwamba ni mvua kubwa sana kiasi hiko, isipokuwa miundombinu sio rafiki. Unafahamu kama juzi tulikuwa tunaangalia hapa ule uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, uwanja unafekwa siku moja kabla ya mechi.
Kupata uzuri.
Pale ingepiga mvua kuna nini?
Kuna nini?
Yaani mechi kesho leo ndio wanafyeka uwanja na mashine.
Mashine inaingia kufyeka.
Maanake uwanja haukuwa tayari. Kwa cha msingi lazima wafanye assessment, lakini pia okay, ndio tufanye kwamba hakuna viwanja ambavyo vinaweza kuleta kwenye mvua. Shirikisho na bodi ya ligi wana mkakati gani? Kwa sababu ligi lazima ichezwe na mvua lazima zinyeshe. Wao wameshakaa wakaweza kuona namna kuweza kufanya, aidha kuongea na serikali au CCM wamiliki viwanja au kuongea na baadhi ya wadhamini ili kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira mazuri ya viwanja kwa katika hali nzuri, kwa sababu cha siku ligi lazima ichezwe na iishe kwa wakati. Mvua sasa sio excuse kwa dunia leo hii. Yaani sio excuse kwa dunia leo. Yeah, kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kufanya tathmini ya kina, lakini pia hawa ambao wanafanya leseni wawe kwa makini, kuwezekana kwamba makosa kama haya waweze kuwajibishwa pia, kwa sababu wanatutia hasara.
Maana yake inaonekana watu wa leseni wanatokea kwenye makosa.
Kwa makosa.
Ila hawawezi kufanya proactive measure kuhakikisha makosa yatokee.
Hawezi, Sio unaangalia tu choo, sio labda sio dressing room, umeshakaa na mkaangalia kiwango cha mvua, tuende kuzungumza. Ukienda kwenye watu wa TMA inakuambia kabisa Mbeya mwaka huu tuna expect kuwa na mvua kiasi hiki. Sehemu gani? Kila mkoa ina, na ujuzi siku watu walio wamekuwa na tabia nzuri, yaani kila wanachokizungumza kinatokea. Ukiambiwa kuna mvua inatokea, umeshirikiana nao ukaona hali ya Arusha. Haya, kabla hii mechi kupanga leo hii, mwa sana watu wa TMA, maana wao wanakuambia kwa mwaka mzima tunategemea kuanzia siku fulani mpaka siku fulani, mkoa fulani wanategemea kuwa na mvua ya kiwango hiki. Je, kama kunakuwa na mvua kiwango hiki with the subject na uwanja wetu unaweza kuresist au huwezi? Peleka mbele mechi mapema.
Na maelekezo ya FIFA, hizi kamati ziwe na hao expert.
Ziwepo nao.
Maanake wapo, kifupi kamati zetu zinao watu wa TMA na nani. Sasa hili la lilotajwa leo ilikuwa Ndio mnafanya nao kazi.
Blaza, kweli wapo. Maana Mnafanya nao kazi.
Mimi nataka niulize.
Tusiongee hao TMA, watu wa mazingira, watu wa West wapo kwenye hizo kamati.
Lakini mnafanya nao kazi. Mnafanyia kazi taarifa zao. Kamati. Na kama wapo mnafanya nao kazi.
Au ndio jina ndio sisi kwa Kiduku amekaa pale From TMA atajua mwenyewe.
yuko pale. Yuko TMA.
Kwa hiyo nafikiri very serious. Sio issue ya kwanza kuichukua kwamba tu mechi imeahirishwa.
Hii kwa wenzetu wanaowajibika, kuna watu watakuwa wawajibike.
Kabisa.
Hii kwa watu wawajibike. Na hasa kamati ya mashindano kama inatumia taarifa za wataalamu, sababu kuna taarifa za usalama. Kuna mechi zimeahirishwa kwa sababu za kiusalama, mechi imeahirishwa kwa sababu za kimazingira. Maanake tungelijua mapema. Na wao ndio wana kamati ya mashindano. Kamati ya mashindano inafanyia ripoti taarifa za usalama, taarifa za mazingira. Kwa mfano, juzi KMC imefungwa, nafikiri walikuwa wanasema entry zilikuwa zimepungua miongoni mwa taarifa iliyotolewa KMC. Sasa hili liliangaliwa na kamati zimefanya kazi kwenye hilo eneo.
mapema
Kwa hiyo lisije kuonekana kama jambo dogo, hili jambo ni zito.
Zito.
Bana, lisije likaonekana kama jambo dogo, hili jambo ni zito, wakomavu na wachambuzi wakubwa kweli kweli wa boli ndio ambao niko nao nyakati hizi. Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela, lakini niko na Zuberi Super Mkaraboko, mwamba kweli kweli, kutoka pale kwenye milima Uluguru, Morogoro, mji Kasoro Bahari, sehemu moja hivi inaitwa Mindu, ndio utawala wake unapopatikana pale. Ukifika unauliza mkulu yupo, yani mkubwa yupo, wanakuambia mwenyekiti chake ni Zuberi Super Mkaraboko, mwamba kweli kweli. Leo niko nao live hapa kupitia Salamba Radio, tunaunguruma kweli kweli na tunadunda dunda. Hakika madini haya huwezi kuyapata popote pale. Watu hawajachambua tu, mvua imefanya mchezo ahirishwe, maji yalikuwa mengi. Zimepigwa zile small small details, yani taarifa ndogo ndogo, kwa nini mchezo unaahirishwa, na si kuichambua mvua, bali mamlaka zetu ndizo ambazo zina changamoto wa kuwajibisha sasa mamlaka hizi.
Ni nani? Zuberi Mkalaboko. Haya yametokea, tutasema waajibishwe, wawajibike. Nani wa kuziwajibisha hizi mamlaka, hasa hiyo ambayo imetajwa ni kamati ya mashindano?
Nadhani ni jambo ambalo tuko nalo mara kadhaa.
Okay.
Tulikuwa tuna shida sana kuwa na vipimo vya uwajibikaji kiutendaji. Sisi tunaweza tukapima ufanisi wa mtu kwa wasifu, sio uwajibikaji kiutendaji.
Yes,
Ndio maana mara kadhaa tukisema leo hapa unatufanyia teuzi mimi na Salamba, atazungumzia uzoefu wa Salamba, uzoefu wangu mimi, utendaji wangu, KPI.
KPI, Key Performance Indicator.
Sasa uwajibikaji wa kiutendaji unaupata wapi? Haya ndio maeneo ambayo yanatupa wakati mgumu. Kwa hivyo tuanze kuwa na vipimo vya uwajibikaji kiutendaji.
Okay.
Tungekuwa na vipimo vya uwajibikaji kiutendaji hapa, tungeuliza taarifa ya TMA kwenye kamati wanatumia wataalamu, kwa sababu hata FIFA hizi kamati zinatumia wataalamu.
Iko wapi?
Ndio maana unaona World Cup inasomwa sehemu fulani tutaipeleka muda huu, michuano hii sehemu fulani tutaipeleka muda huu.
Yes.
Zinasomwa taarifa za hali ya hewa, wanapata taarifa za kiusalama na mambo mengine muhimu kama hayo. Sisi ni vitu ambavyo hatuvipi hilo jicho. Kwa wakati mwingine tunafanya vitu kwa utashi wa dharura. Ikitokea shida tukitaka kumtafuta mhusika unakuta pengine alitoa taarifa, lakini kwa kuwa hakuna uwajibikaji wa pamoja ndio madhara yanaonekana. Kwa hivyo hilo ndio eneo ambalo mimi nadhani tunatakiwa tulione upimo wa uwajibikaji kiutendaji. Bahati nzuri naona kwenye waziri wa michezo tuna mtu ambaye anapenda uwajibikaji.
Okay.
Natamani nadhani atasema kitu kufuatia hili lililotokea, kwa sababu tumkumbushe tu waziri, huwezi kuwa na kamati ya mashindano isiyokuwa na ripoti ya afya, isiyokuwa na ripoti ya mazingira, isiyokuwa na ripoti ya usalama, TMA maana yake tunataja.
Mazingira, TMA, TMA.
Huwezi kuwa na kamati ya namna hiyo ya mashindano.
Okay.
Na haya ni maelekezo ya FIFA katika articles zao, na sisi tunayo. Na ndio maana kuna wakati mwingine taarifa za usalama mechi inaahirishwa, taarifa za kimazingira mechi inaahirishwa. Hii imewezaje katika viwanja ambao mechi inachezwa? Maana yake kamati ya leseni inafanyia kazi hizi taarifa kwamba kwa mvua hizi na mwenendo wa mambo ulivyo, kwa mujibu wa TMA, aina ya kiwanja kilichopo, maana yake kwenye leseni lazima utakuwa na wahandisi. Unajua kamati ya leseni lazima ina wahandisi, la iwe na watu ambao wana utaalamu wa masuala ya mimea, kwa maana kuna nyasi zenyewe za kiwango gani. Kwa hiyo hili jambo sio jambo dogo, lakini kwa kuwa tumekuwa sio watu wa kuwajibika, watu wanafikiria mechi hii itapangwa lini nyingine bila kuangalia hii imeahirishwa kwa sababu gani na walioahirisha ni kwa sababu ipi. Kwa hivyo hili ni eneo ambalo hatutaki kupuuza uwajibikaji, na pengine tungeanzia hapa.
Du. Mambo ya kiufundi kweli kweli yanazungumzwa hapo. Nataka nimalizie na wewe Chifu Nzobani kama Zumfela. Mengi yamezungumzwa na stori nyingi zimepigwa madini hapa. Mimi mwenyewe nimeshiba, watazamaji wangu wameshiba, wasikilizaji pia alikadhalika na walioko studio wote wameridhika kweli kweli. Sasa shida ni watu ambao wanatafsiri na kuzisimamia taratibu sheria za mpira wa miguu ndio wametufikisha hapa tulikofika. Unafikiri kama taifa sasa nini kifanyike ili tupate watu ambao wanaweza kutuongoza vyema kwenye misingi na kufuata taratibu na kanuni za mpira wa miguu ili kuepusha shida na changamoto kama hizi zinazojitokeza kwenye mpira wetu?
Nafikiri kubwa ni kuacha kuishi kwa mazoea. Ameongea hapa, yaani mtu unampa kazi kutokana na CV yake, lakini sio kuweza kupima kinachokifanya.
Sawa.
Nafikiri kubwa ni kuacha mazoea, kwa maana kwamba ifike hatua watu waishi katika weledi.
Okay.
Yaani tuishi katika weledi, lakini pia tuwe tuna utamaduni wa kuambiana ukweli.
Yes.
Na tupeane kazi hizi au majukumu haya sio kwa maana ya kupunguzana unafuu wa kimaisha. Lakini tupeane hizi kazi kwa maana ya kutafuta watu ambao wataweza kusukuma mbele mpira wetu.
Okay.
Unajua vitu vingi ambavyo vinatokea, vingi sana vinatokea ni kutokana na watu ambao mimi nasema hawatoshi kuwa katika maeneo ambayo wanasimamia.
Very sure.
Lakini kwa sababu tu mtu ana miaka 30 yuko pale alikaa, anajuana nani, basi aendelee kuwepo, kitu ambacho wakati mwingine kinatukosti. Alafu tunapenda kuchukulia zile effect ambazo haziwahusu moja kwa moja wahusika ni kama ni effect za kawaida Unaona, mara kadhaa mechi Simba na Yanga inaahirishwa.
kabisa.
Unaona inaahirishwa mechi ilikuwa moja jioni saa 10 mara 12 saa 1 Yanga tuchezi ikaisha. Mwaka jana Machi 5 mechi imekuja inaahirishwa. Yaani ni kama tu ni kitu cha kawaida, lakini ina athari nyingi. Leo mechi nyingine inakuja inaahirishwa tunaambiwa mvua.
kabisa,
Kesho mechi nyingine tena itaahirishwa, utaambiwa mvua, kitu ambacho binafsi nafikiri sio sahihi. Kwa hiyo ifike hatua tupate watu ambao wanaweza kuendana na mazingira ya kisasa, watu ambao kweli wana taaluma zao, wakae kwenye haya majukumu na kweli wapimwe kutokana na kile wanachokifanya Unaona, ukiangalia haya matukio yamekuwa ni ya kujirudia kila siku, lakini watu ni wale wale, matukio ni yale yale, watu ni wale wale, maisha ni yale yale.
kabisa.
Sasa maana yake inakuwa haina impact, haina impact. Unaona leo timu ya safiri imetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mpaka Arusha, hakuna walichokipata.
Kuna watu wamelipwa na vyombo vyao,
waandishi usafiri wamekwenda kule, acha watu mmoja mmoja, ametoka zake Manyara, ametoka Moshi, amelipia hoteli, ametoka Dar es Salaam mwingine. Leo unafika mechi hiyo haipo.
Naona na inakuja kujulikana haipo lisali moja kabla ya mchezo ama saa 2. Na katika kitu ambacho sio dharura. Leo hii yani issue ya mvua sio dharura.
Sio dharura.
Yaani hiyo ilikuwa ni zamani. Lakini saa hizi sio, tunaambiwa kila siku bwana, kesho siku fulani patakuwa na mvua ya upepo mikoa ya Mbeya, Arusha, wapi na wapi, mjiandae. Na ukija kweli ipo.
Ipo.
Kwa hiyo tuna usahihi wa karibia 98%. Watu wa TMA wameweza kuimarika. Tunawatumiaje hawa watu hasa katika kipindi hiki? Lakini pia hao ambao wanatoa leseni za viwanja, mimi ndo niko nao hawa. Hivi viwanja wanapitishaje? Juzi nilikuwa nakwambia hapa. Uwanja unafunguliwa leo, baada ya wiki 2 unafungiwa.
Una wiki mbili unafungwa.
Unafungiwa tena. Hiki ni kiwanja cha namna gani?
Unafunguliwa mechi moja inacheza inafungwa.
Maanake nini? Ni bora tukajua kwamba ligi yetu haina viwanja, iwe ni ligi ya mikoa au ya makundi. Kundi moja likae Dar es Salaam basi mpaka pale ambako itakuja Tuko tayari kuwa na viwanja.
tayari.
No, ndio itakuwa ina mantikio tu.
Kwa sababu club license inataka timu ziwe na viwanja.
Okay.
Sisi tunakubali timu hazina viwanja. Kwa hiyo tutafute viwanja muhimu kadhaa kuliko gharama zisizokuwa hizi dharura ambazo wakati mwingine ni kuchafua mwenendo wa mamlaka, kumbe watu wako smart.
Basi kucheza ligi tu.
Jamani, tumepiga story muda mrefu kweli kweli, 45 dakika hazipo takribani, dakika hizo ambazo zimekatika zote tumezungumza tu mambo ya Simba na TRA watoza ushuru hawa nchini Tanzania, mechi yao kuota mbawa kwa sababu ambazo zinawezekana kabisa kupatiwa ufumbuzi, lakini ndio hivyo tena kwa watu wawili watatu ambao wamependa mchezo huu uahirishwe kwa kuto zingatia mambo kadha wa kadha, basi umeota mbawa. Watu wanalia kweli kweli Arusha, wengine wanasikitika namna ambavyo wametumia gharama kubwa kwa ajili ya mchezo huu. Wafanya biashara wanaumia kweli kweli, biashara zao zinarudi zikiwa zimedoda kweli kweli, watu hawaamini macho yao. Hivyo ndivyo ambavyo wanaweza kuzungumza bana. Kwa nyakati zote hizi ulikuwa nami, naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco, mwamba kweli kweli, boy from Moro, lakini nilikuwa naye hapa Zuberi Super MKalaboko, bila kusahau Dominic Salamba. Sisi hupenda kumuita chifu, yani babu wa mababu wote kabisa, Nzobane Mfela. Lakini nguvu kubwa tunapewa na Vini Nkolomboka, kinywaji bora kwa sasa mjini. Hiki ukionja lazima urudie tena bwana. Kimetengenezwa kwa kutumia mimea ya asili kwa maana ya asali, tangawizi, lakini bila kusahau pilipili manga, asali na mambo kadha wa kadha. Hii ina alcohol ya 12, lakini pia inakufanya usijihisi uchovu na ujisikie kuwa vizuri kweli kweli. Lakini mwisho kabisa nikwambie, kipindi hiki cha mvua, pata bati nzuri kutokea Bati Quality. Mimi naitwa Nicholas John, itoshe kusema waila lika masalam.